Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Kutokana na matukio ya ukatili kwenye jamii kuhusishwa na upungufu wa malezi, wazazi nchini wameombwa kuwa karibu na watoto wao ili waweze kupata nafasi ya kuelezea changamoto wanazokutana nazo. Wakizungumza na Kurasa, baadhi ya wazazi wanasema mtoto anatakiwa kuanza kuimarishwa kuanzia chini akiwa mtoto hadi anapokuwa mtu mzima.
Wasiojua wazazi wengi ni kwamba watoto wakipatwa na tatizo lolote katika maisha yao, shuleni, mtaani, hata kama akinyanyaswa na mtu baki kabisa, na bibi na mjomba na nani, huwa hawawalaumu watu wanaowanyanyasa, huwa wanawalaumu wazazi wao, hata kama hawapo. Huwa wanaamini hivi, baba angekuwepo au mama angekuwepo, nisingepitia mambo ninayoyapitia.
Mzazi wa sasa hivi kwa kweli, nami ni mmoja wa wazazi wa sasa hivi. Ziko changamoto nyingi sana. Kwanza yako malezi mengi, kwa sababu tusipomlea nyumbani atalelewa na TV, tusipomlea na asipolelewa na TV atalelewa na simu, tusipomlea nyumbani atalelewa mtaani.
Wazazi wengi wamekuwa na changamoto. Sasa hivi kila kitu kinachotokea, kila mtu anaona kwamba shida ipo kwenye serikali, shida ni kulaumu shule, shida ni kulaumu malezi, shida ni kulaumu media. Lakini tukirudi back tunaweza kujua kwamba kila mtu aliyeko duniani amepitia mikononi mwa mtu fulani ambaye ni mzazi au mlezi. Kwa hiyo jukumu kubwa linarudi kwetu sisi kama wazazi au walezi kujua nafasi yetu.
Tuendelee na Kurasa. Baadhi ya wananchi waishio mlimani katika mtaa wa Nyerere B kata ya Mabatini jijini Mwanza wameelezea hofu ya kupata madhara iwapo mvua za El Nino zitaanza kutokana na kutokuwa na elimu ya kutosha kuhusu namna ya kuchukua tahadhari. Wakazi hao wa maeneo ya mlimani wanaomba wataalamu wafike katika maeneo yao na kutoa elimu ya usalama katika kipindi cha mvua na kuwaboreshea miundombinu ikiwemo kuondoa baadhi ya mawe hatarishi.
Serikali kama inajua kwamba kuna mvua inakuja kubwa, wanasema kwamba kuanzia mwezi wa 11, mwezi wa 11 mpaka 12 mpaka mwezi wa kwanza, serikali itakiwa itoe elimu kubwa watu ambao wanaishi juu ya milima, itoe elimu kubwa, sio ndogo, elimu kubwa. Kila siku nakuwa bana, kaeni makini.
Tuna watoto na wenyewe wanatakiwa wajikinge na mvua. Sasa hiyo mvua kubwa, huku tuko juu, kuna mamlima, majiwejiwe, natakiwa serikali tusaidie.
Tahadhari yetu kubwa ambayo tumeichukua kwa ajili ya hizi mvua ni tumefanya mikutano ya hadhara kuwaelimisha juu ya hili na kwamba yeyote yule aliye chini labda ya hizi sehemu hatarishi aanze kuchukua tahadhari, kwa sababu mvua anyway huwa ni ya Mungu.
Wakazi hawa wanaokaa milimani tunashauri pia kuwaangalia watoto wao mvua zinaponyesha, wasiwaruhusu kucheza nje mara kwa mara, kwa sababu kuna radi, kuna upepo unaosababishwa na mvua hizi ambao unaweza ukawa ni wa hatari zaidi.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wananchi wa mtaa wa Goba Center wameshukuru serikali kwa kuwajengea barabara ya mzunguko, kwani umeondolea adha ya kutokea ajali zilizokuwa zinatokea kwa madereva kushindwa kupishana kwa kukosa mwongozo. Wanasema zamani kulikuwa na foleni kubwa ambayo ilikuwa inasababisha usumbufu mkubwa, lakini kwa sasa magari yanajiongoza yenyewe.
Sasa hizi yani ni mambo ni safi, yani fresh kabisa. Tunamshukuru Mungu na viongozi waliopo wako vizuri kabisa. Kwa sababu yani ajali zilikuwa nje nje, lakini sasa hizi hata kuchelewa huwezi kuchelewa.
Ya, tunashukuru serikali kwa kutengenezea roundabout hii kwa sababu sasa hivi kwanza foleni imepungua tofauti na mwanzo. Kwa kuna msongamano kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 3 saa 4. Ila sasa hivi kutokana na roundabout hii hapa kidogo foleni imepungua na hamna foleni tena sasa hivi yani.
Changamoto ilikuwa kubwa. Miongoni ya ajali za mara kwa mara zilikuwa zinajitokeza hapa, kwa sababu foleni inapotokea sio bodaboda, bajaji, msongamano huo unakuwaga ni mkubwa sana. Kwa hiyo hao wanaojichomeka wanasababisha ajali, lakini toka limetengenezwa hapa hamna ajali yoyote iliyotokea mpaka sasa hivi. Yaani ni fresh kwa ujumla, hata sisi tunaenjoy.
Tunashukuru serikali wametengeneza nani roundabout sasa hivi hamna msongamano wa magari ya kusimama ovyo ovyo. Sasa hivi anapita fresh, anazunguka, anazingatia.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuandalia Kurasa, mimi ni Samson Charles. Tafadhali endelea kufuatilia vipindi bomba na makini sana kutoka hapa East Africa Television.
Sasa.